Sasa msipokubali ushauri wetu, sheria itafuata mkondo wake. Tena hapa EWURA ameelekeza ni kwamba walitakiwa waseme kama kuna watu ambao wanafanya hivi basi wajisalimishe ili sheria ichukue mkondo wake. Lakini hapa wameelekeza kwamba hebu kama wewe unatumia leseni ya mtu mwingine au unafanya kazi bila leseni, uripoti EWURA ili upate elimu ya nini cha kufanya, upate leseni yako. Sasa ukidharau haya tunayosema, ukikutana na shida huko mtaani, usiseme kwamba tukuambia. Sasa baada ya kama hili agizo halitazingatiwa, ndugu zetu EWURA mjue kabisa kwamba hawa watu watakapojitokeza baadaye wanatakiwa washtakiwe, kwa sababu hatuwezi tukatoa maelekezo leo alafu mtu akakaa eti miezi miwili mitatu ndio anajitokeza. Kwa hiyo naomba tuweke time frame, kama ni siku 2, kama ni siku 3, hiyo mwenyewe naomba utaitolea maelekezo. Ikipita siku hiyo basi tutafanya msako, tufanye msako wale ambao tutawakuta huko mitaani, sheria ichukue mkondo wake. Ya, nadhani tumeelewana. Hapa Tabora tuna kesi za nyumba zilizoungua. Kuna shule yetu kule Ziba, nafikiri mnakumbuka iliungua. Na ukiangalia unaweza kukuta kwamba kuna shida katika wiring na matatizo kama hayo. Kwa hiyo tunapozungumza hapa tunazungumza kwa lengo la kulinda maisha ya Mtanzania. Kama shule inakuwa imeungua, ina maana wale watoto wetu wanakuwa katika hatari ya kuungua na hatimaye kufa. Kwa hiyo tunapozungumza hivi basi muwe makini kuzingatia ili tuweze kujenga jamii ya Watanzania, jamii ya wananchi ambao wanaheshimu sheria na taaluma yenu ambayo ni ya msingi, ni ya muhimu sana katika kulinda maisha ya wananchi wetu. Nitumie fursa hii kwa sisi wote kusikiliza kwa makini, mshiriki kwa nia njema kabisa, mtoe maoni yenu na kuuliza maswali. Kama mna changamoto msikae nazo, muulizeni meneja wetu wa EWURA ili aweze kutoa ufafanuzi. Tuhakikishe kwamba tunazitambua hizo changamoto na kuzieleza, na sheria ambazo sheria yetu inayosimamia EWURA pamoja na taratibu nyingine kama zitakavyoelezwa hapa, tuhakikishe kwamba mnazielewa na kuzizingatia ili mwisho wa siku tuweze kuboresha sekta yetu hii ya umeme. Lakini pia nilikuwa naongea na mwenyekiti wetu wa mafundi wa mkoa, tuombe kwamba tusimamie sisi wenyewe, tusimamie ili kuweza kuwabainisha wale ambao hawana sifa, tuwashauri ili waweze kuchukua hatua za haraka, wapewe leseni. Na wale wenye dosari za aina yoyote, nyie wenyewe mnaweza mkawa walimu pia kwa nafasi zenu, muweze kuwasaidia huko mtaani ili muwadiscourage wale watu ambao hawana sifa, muwaripoti wale watu ambao hawana sifa kwa EWURA na kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ili wachukuliwe hatua za kisheria, kwa sababu hii sekta ni sio sekta ya kuchezea. Na tumeambiwa kwamba vishoka wapo, kuna changamoto kubwa ya vishoka, sio kwa mkoa wa Tabora tu, lakini hii naona ni kwa nchi nzima. Kwa hiyo nadhani vishoka wametusikia, wale watu ambao wanafanya kazi za vishoka, yani wanaona kwamba ndio mwisho, hawataki kujiendeleza, wamefika mwisho. Sasa hiyo sio namna nzuri ya kufanya kazi. Kama wewe ni kishoka unaona unahitaji elimu, upambane upate elimu ili upate leseni ufanye kazi kwa mujibu wa sheria. Sasa unapobaki kuwa kishoka kila siku, mwaka wa kwanza ni kishoka, mwaka wa pili ni kishoka, miaka 10 ni kishoka, ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba muamke wale wa vishoka wanaonisikia. Nadhani hapa kuna kishoka jamani. Naposema vishoka wanaonisikia ni hapa kuna wataalamu, kuna ndugu zetu wanaorusha habari hii. Watuelewe vizuri kwamba wabadilike na sio kwamba tunacheza. Waende wafanye haraka, wafuate sheria ili wapate leseni. Tukiwapa tenda, wakandarasi wetu wakiwapa tenda, basi wafanye kazi zenye weledi. Vyuo vya kuwasomesha vipo, namna ya kuboresha ili waweze kupata viwango vizuri vipo. Kwa hiyo tuwaombe tunawashauri, tunawapenda, na tusipowashauri Hawawezi wakaendelea, na wasipoendelea watatulaumu sisi. Kazi yetu ni kuwashauri ili waachane na ushoka na vishoka. Kazi ya kushoka jamani, sio ushoga, ni vishoka. Sawa eh? Si ndio? Unaweza kukosea ukasema ushoga, ni vishoka. Waachane na kazi ya vishoka, waende wakasome ili wawe na sifa. Haya, hilo ni azimio jingine ambalo tuliweke. Lakini tutoe pongezi kwa EWURA kuwa tayari kutoa msaada kwa wanaohitaji leseni. Umezungumza meneja, naomba tumpongeze. Kwa hiyo ni jambo nzuri hilo. Ya, kwamba sasa ofisi yenyewe iko tayari kutoa msaada kwa wale wanaohitaji leseni. Alafu wewe unashindwa kutembea hapo karibu hapo kwenda kuomba msaada. Tutakushangaa sana. Kwa kweli tutakushangaa. Na wala hawajasema kwamba ukienda unakamatwa. Ukienda watakushauri fanya 1 2 3 ili uweze kupata leseni.
Shule na kadhalika, na wanahitaji mifumo ya umeme kwenye majengo kama hayo. Kwa hiyo wakitangaza kandarasi kwa ajili ya kazi kama hizi, lazima wawe zinafanywa na mafundi ambao wana leseni. Kwa hiyo ndio maana tuko pamoja, tuko na National Housing, tuko na wakala wa majengo, wakala wa ufundi na umeme TEMESA na kadhalika, kuhakikisha kwamba tunapata elimu hii ya kwa pamoja, kuhakikisha kwamba kazi ambazo tunazifanya tunawahusisha mafundi tu au wataalamu tu ambao wana leseni, kwa sababu tunajua umeme ni kitu hatari kisipofanyiwa kazi kwa uangalifu na ufundi wa hali ya juu. Ndugu mgeni rasmi, lengo la kuwashirikisha wadau hawa ni kuwahimiza kutotumia mafundi wasio na leseni kufunga umeme kwenye miradi wanayotekeleza ili kutoa msukumo kwa wataalamu wa mfungaji wa mifumo ya umeme kuomba leseni ili kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na kanuni na kuhakikisha wanafungia wateja wao mifumo iliyo imara na inayokidhi masuala ya kiusalama, afya, mali na mazingira. Aidha, ushiriki wa vyuo vinavyotoa elimu ya ufundi wa mifumo ya umeme VETA nao tumewaalika, utasaidia kupata uelewa wa masuala ya kiudhibiti, na hata wanapokuwa wanawafundisha wanafunzi wao masuala ya ufundi wa umeme, basi watawaeleza mahitaji ambayo yanahitajika kwenye masuala ya kiudhibiti, ikiwemo kuomba leseni na kufanya kazi kwa uhuru wakiwa na leseni ambayo inatolewa na EWURA. Mbali na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, huwaga tunatoa mafunzo kama haya kwenye vyuo vya VETA. Tunazunguka kwenye vyuo vya VETA, tunawapa elimu na tunawaongoza kuambia kwamba sheria inataka nini. Wanapokuwa wanamaliza vyuo, basi wanakuwa wanaomba leseni ili wanapoanza shughuli za ufundi basi wawe na leseni tayari na waweze kuhusiana na EWURA na kujengewa uwezo kwenye semina kama hizi ambazo tunazifanya. Ndugu mgeni rasmi, EWURA ina utaratibu wa kukutana na kujadili mara kwa mara na wataalamu wote wanaofanya shughuli za kufunga mifumo ya umeme nchini ili kuendelea kuwajengea uelewa wa masuala ya kiudhibiti kwenye sekta ndogo ya umeme, hususan kuhusu mabadiliko mapya ya sheria na kwa kanuni ambayo huathiri shughuli zao, utaratibu wa kuomba leseni, mifumo na miongozo mbalimbali, na kuwaelekeza namna bora ya kuwahudumia wateja wakati wa kutekeleza majukumu yao. Mathalan, kila fundi umeme anapaswa kujaza fomu ya kukamilisha kazi ya kufunga au kukagua. Tunajua fundi au wataalamu wa umeme ukishamaliza kufunga ile mifumo labda kwenye nyumba ya mteja, ni lazima umkabidhi cheti cha kukamilisha nini kazi, na hiyo ni mkazo ambao tunaotoa. Hata ukifanya ukarabati kwenye nyumba, kwenye mifumo ya umeme au kufanya marekebisho, mfano ulikuwa na circuit breaker hii ukaweka nyingine, ni lazima utoe nini cheti cha kuonyesha kwamba kazi ile imefanyika. Mfano kwenye magari yetu ukifanya service, si ndio? Kuna ile kadi ile unaandika nimefanya ukarabati, matengenezo kwenye hii gari, service inayofuata itafanyika baada ya muda fulani. Hata kwenye mfumo wa umeme iko hivyo hivyo. Leo umefunga mifumo ya umeme kwenye nyumba, tunatarajia tukutana na kanuni zetu, baada ya miaka 5 Mteja yule afanyiwe ukaguzi kama mifumo yake bado iko imara, na ukifanya ukaguzi ukimaliza, unatakiwa ufanye nini? Utoe cheti, na kwenye hicho cheti utamwambia ukaguzi unaofuata ni baada ya miaka mingapi tena. Kwa hiyo ukifunga umeme lazima umpe cheti, ukifanya ukarabati mkubwa lazima umpe cheti, kwa sababu mathalan imetokea ajali ya moto kwenye hiyo nyumba, wakikagua pale wakakuta nyumba ile imefanyiwa ukarabati na mtaalamu na amepewa cheti, ni rahisi watu kumwelewa na hata kumpa nini, kama kuna stahili fidia akapewa fidia, kwa sababu shughuli zake zimefanywa kitaalamu. Nafikiri tumeelewana hiyo na tutaendelea kusisitiza mambo kama haya. Hivyo basi masuala kama haya ni muhimu wataalamu wetu wakayaelewa na kuyatekeleza kwa uzito stahiki ili kuhakikisha mteja anapata huduma nzuri inayokidhi viwango na ubora. Ndugu mgeni rasmi, semina ya leo wadau wetu na wataalamu watapata uelewa kuhusu majukumu na wajibu wa EWURA, kanuni za umeme, huduma za ufungaji mifumo ya umeme za mwaka 2022, makundi na madaraja ya leseni. Hapa tuna changamoto kidogo, nakuta mtu anaomba leseni au kuhuisha leseni yake, anaomba daraja ambalo silo. Kwa hiyo tutakumbushana zile sifa ambazo unastahili kuwa nazo kwenye daraja husika, na tunajua kwenye sheria ukipractice kwenye maeneo ambayo sio daraja lako kuna faini yake, kwa sababu kila daraja lina mipaka yake. Kwa hiyo ukikiuka mipaka ile ya daraja la leseni, basi unaweza katozwa faini wakati sisi labda kunapita kwenye ukaguzi. Kwa hiyo tutaelezana vile vile kanuni ya huduma ya ugavi wa umeme ya mwaka 2019 na namna ya kufanya maombi ya leseni kwenye mfumo wa maombi ya leseni ulioboreshwa, yaani LOIS mpya, na namna ya kujaza fomu ya kukamilika kwa shughuli za ufungaji wa mifumo ya umeme pamoja na ukaguzi na marekebisho makubwa. Ni dhahiri kuwa semina hii itatoa fursa kwa wadau na wataalamu kujua maelekezo ya kisheria na kanuni, miongozo na mifumo iliyopo katika udhibiti wa sekta ndogo ya umeme.